Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani kiongozi wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye pamoja na jamaa zake na masahaba kwa ujumla, ni furaha kuzungumza na nyinyi, na alhamdulillah leo tumepata fursa ya kuwa hapa, na mazungumzo yetu yatajikita kwenye sehemu mbili ili tuweze kupata faida mimi na nyinyi mnaonisikiliza. Jina langu naitwa Sheikh Issa Othman Issa, imamu mkuu wa msikiti wa Maamur pale Upanga, Dar es Salaam. Maudhui yangu ya leo ni kuzungumzia juu ya vitu viwili ambavyo ni muhimu sana kwetu sisi. Cha kwanza ni wakati na cha pili ni pahala, au kwa lugha ya Kiingereza time and space. Wakati tukianza nao ndio rasilimali iliyo muhimu sana mwanadamu kuwa nayo, na ndio rasilimali ambayo sote tunachangia kwa pamoja. Hakuna tajiri, hakuna maskini, hakuna mgonjwa, hakuna mzima, ili mradi sote wakati ndio rasilimali ambayo tuko nayo na Mwenyezi Mungu ameigawa kwetu kwa sawasawa. Kama vile tunavyoambiwa kwamba siku ni saa 24. Maana yake saa 24 zile zinakuwa sawa kwa tajiri na maskini, mgonjwa na mzima, muda dakika ni ile ile. Au tunapoambiwa mwaka ni siku kadhaa, mwezi ni siku kadhaa, wiki ni siku kadhaa. Hakuna tofauti ya wiki ya tajiri na wiki ya maskini kwa maana ya upungufu wa siku. Hakuna tofauti ya mwezi wa tajiri na mwezi wa maskini kwa maana ya upungufu wa siku. Ili mradi siku ni zile zile, miezi ni ile ile, mwaka ni ule ule, dakika ni zile zile, sekunde ni zile zile kwetu sote, bila ya kujali hali yako ikoje. Hivyo basi, wakati ni rasilimali ambayo sote tunapewa sawa, na wakati ni rasilimali ambayo Mwenyezi Mungu hakutuambia lini inakwisha, lakini ametupa na tunayo, tunaitumia, isipokuwa ametujulisha tu kwamba ikifika muda wake wa kumalizika haongezi wala hapunguzi. Kwa hivyo maana yake mimi na wewe kwa kulielewa hili, tuangalie sana namna tunavyotumia wakati, tunautumia katika mambo gani, tunautumia katika vitu gani, ili iwe kila sehemu ambayo tunatumia wakati, kwa sababu ni rasilimali iliyo muhimu yenye thamani kubwa, kila ambacho wakati wetu unatumika huko kifanane na thamani ya wakati, vinginevyo itakuwa ni majuto juu yetu yaliyo makubwa mno. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuelezea juu ya majuto ya watu wa peponi, kwamba hawa tayari ni watu wa kheri, wameishi katika ulimwengu wakitenda mema, sasa wao ni watu wa peponi. Lakini anawaeleza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ile pale katika kisimamo kabla ya kuingia peponi watakuwa wana majuto. Anaeleza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema laisa yatahassaru ahlul jannati, hakuna kitu ambacho watu wa peponi watajutia, illa ala sa'atin marrat bihim lam yadhkuru Allah ta'ala fiha, isipokuwa katika kitu watakachojutia kabla ya kuingia peponi ni ile saa ambayo ilipita katika ulimwengu wakati wanaishi, alafu ndani ya saa ile hawakumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hawa tayari ni watu wa peponi, lakini pale kwenye mauqif wanajutia muda wa saa. Angalia, ni wakati, wanajutia wakati ambao ulipita katika ulimwengu hawakuutumia katika kheri, kwa hivyo huo wanaujutia. Hili litufunze mimi na wewe juu ya thamani ya wakati, lakini pia litufanye tujiangalie sisi, je, wakati wetu unapita katika nini? Hawa wanajutia saa moja, sisi tutajutia saa ngapi au masaa mangapi ambayo tuliyapitisha tukizungumza vitu havina kheri yoyote, tuliyapitisha tukifanya vitu vya hovyo tu vya kipuuzi. Kwa hivyo ni jambo la kuzingatia sana kabla ya kufikia kwenye majuto, tuanze kujikagua sasa namna gani tunatumia wakati. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam pahala pengine anatufunza Pale alipotutaka tuchume mambo matano kabla ya kufikwa na mambo matano. Miongoni mwa mambo hayo akasema, hayataka kabla mautik, chuma katika kufanya kheri, kutenda yaliyokuwa mazuri, utumie vizuri wakati wa uhai wako kabla wakati wa umauti haujakufika, kwa sababu ukifikwa na mauti hupati fursa tena ya kuweza kufanya chochote katika kheri. Lakini vile vile akasema, wasihataka kabla maradhik, na wakati una afya tumia wakati wa afya vizuri kwa kufanya mambo ya kheri kabla hujafikwa na wakati wa maradhi. Maana yake wakati wa maradhi viko vitu utakuwa huwezi tena kufanya kama ambavyo ungeweza kuvifanya kabla ya kufikwa na maradhi. Haya yote ni mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, yakitufunza sisi, yakituelekeza sisi juu ya thamani ya wakati, lakini na namna iliyokuwa nzuri ya kutumia na kuepuka kuingia katika wale watakaokuja kujuta kwa sababu tu hawakutumia wakati wao vizuri, kwa sababu tu waliuacha wakati unapita na hakuna kitu cha maana walichofanya. Huku kukiwa na hakika kwa mujibu wa mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kila mmoja wetu atatakiwa ajieleze juu ya wakati wake aliopewa hapa ulimwenguni, ameutumiaje, umemalizika kwenye nini. Hutoachwa hivi hivi tu, lazima ujieleze. Anatuambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ile ya Kiyama kwenye kisimamo pale, hakuna yoyote kati yetu atakayeondoka pale mpaka aulizwe maswali matano. Miongoni mwa maswali matano hayo anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu ataulizwa an umrihi fima afnah, ataulizwa kuhusu umri wake, aliumaliza katika vitu gani, aliumaliza katika mambo gani, ulimalizika kwenye nini. Umri hapa ni kwa maana ile ile ya wakati tuliopewa. Ulipewa pengine miaka 60, ulipewa miaka 70, ulipewa 50, ulipewa 30, vyovyote itakavyokuwa, lakini kuna wakati ulipewa ukautumia hapa ulimwenguni. Siku ile kwenye kisimamo pale, Mwenyezi Mungu anataka maelezo, wakati aliyokupa hapa ulimwenguni uliutumiaje. Itapendeza sana ikikutwa ulitumia wakati mwingi katika mambo ya kheri, wakati mwingi katika mambo yenye maslahi, wakati mwingi katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu anayapenda na kuyaridhia. Hivyo haya yote kwa ujumla wake yaturejeshe pale pale katika umuhimu wa rasilimali hii ya wakati, ambayo ndio rasilimali pekee tunayo, tuna share sote bila kujali hali na hadhi ya mtu. Ni vema tukatambua thamani yake ili tuweze kutumia katika namna iliyo nzuri anayoipenda Mwenyezi Mungu na kuiridhia. Hili la wakati tunajifunza vile vile kwamba watu wote waliofanikiwa katika ulimwengu, ukifuatilia, ukisoma taarikhi zao, utaona moja ya kitu kilichowapeleka kwenye mafanikio makubwa, ima yawe ya katika akhera au katika dunia, ni juu ya namna walivyotumia wakati wao vizuri. Hakuna mafanikio yoyote yawe ya akhera au yawe ya kidunia kama hakuna huyu mtu hana plani ya namna nzuri ya kutumia wakati wake. Kwa kadri unavyopanga na kutumia wakati wako vizuri katika mambo ya kheri, katika mambo ya sawasawa, ndio unaweza kuwa na mafanikio. Au kwa lugha nyingine, kwa kadri wakati wako unavyoupa thamani, ndivyo unaweza kuuweka katika utaratibu wa kuutumia vizuri. Ukiwa huupi thamani wakati wako, ni dhahiri kabisa huwezi kuutumia vizuri. Ndio maana unaweza kutumia zaidi ya masaa mawili matatu huko kwenye michezo tu ambayo haikupi faida yoyote, au huko kwenye baraza la porojo tu ambalo hakuna faida yoyote kwenye dunia yako wala kwenye akhera yako. Kwa hivyo msingi wa kwanza kabisa wa kukuwezesha kuwa na mipango mizuri ya kutumia wakati wako vizuri ni kwanza kuupa thamani wakati wako. Watu wema waliopita, tunaambiwa na mmoja katika mabwana wakubwa akiitwa Hasan al-Basri, yeye anasema amewahi kuwakuta watu, amekutana na watu ambao walikuwa ni mabakhili mno katika wakati wao, kumpa mtu wakati wao kuliko namna mlivyokuwa nyinyi mabakhili, mnathamini pesa zenu, kuwa mtu hayuko tayari kutoa pesa yake hovyo hovyo.
Mpaka akupe mtu anataka maelezo ya kina, kwa nini unataka na kuna lazima gani akupe. Yeye anasema amewahi kukutana na watu ambao wao ubakhili wao, ugumu wao katika kutoa sio katika pesa, ugumu wao ni katika wakati. Kwa hivyo hili litufunze sisi tujipange vizuri namna ya kutumia wakati katika namna iliyo nzuri anayoipenda Mwenyezi Mungu na kuiridhia. Na ni muhimu sana sana kabisa, hasa kwenye kipindi hiki ambacho ndiyo kwanza tumeuanza mwaka wetu mpya huu wa Kiislamu Hijiria. Ni vema basi tujipange namna ya kuutumia mwaka huu vizuri, ili ukimalizika tuwe tumeutumia katika kheri, tumeutumia zaidi katika mafanikio ya kwetu katika dunia, lakini muhimu zaidi mafanikio katika akhera. Tukifanya hivyo tutakuwa tumeelewa thamani ya wakati na tumeutumia vizuri katika namna ambayo anaipenda Mwenyezi Mungu na kuiridhia. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam pia amezungumza suala la pahala. Nilisema mazungumzo yetu yanahusu wakati na pahala, nikasema ni time and space. Pahala kwa maana ya space ni sehemu ambayo mtu anakuja anaitawalia. Palikuwa patupu, yeye akaingia akakaa sehemu ile. Kwa hiyo hiyo ndiyo space kwa maana ya sehemu ambayo mtu anaitumia. Au wakati mwingine hufasiriwa kuwa ni wakati. Inaweza kuwa ni kipindi, inaweza kuwa ni saa, inaweza kuwa siku, inaweza kuwa mwaka ambao yule mtu ameutumia, anao, aliweza kuumiliki ukawa kwake yeye, au hiyo sehemu aliweza kuimiliki ikawa kwake yeye. Hiyo ndio inaitwa sehemu au pahala. Kwa kawaida viwili hivi huenda pamoja, wakati na pahala. Huwezi kutumia wakati ikawa umeutumia bila kuwa pahala fulani. Kwa hiyo wakati wako unaweza kutumika ukiwa nyumbani, ikawa hapo ndo pahala, ukiwa kazini ikawa hapo ni pahala, ukiwa mtaani ikawa hapo ni pahala, ikiwa kwenye chuo au kwenye sehemu yoyote nyingine, sokoni au shamba, ili mradi huwezi kutumia wakati bila ya kuwa na pahala. Jambo la kuzingatia ni kwamba sehemu yoyote ambayo wewe unaioccupy, maanake unaimiliki, inakuwa ya kwako kwa wakati huo. Angalia baada ya kuimiliki sehemu ile, nini unafanya wakati uko katika sehemu ile? Kwa sababu pahala popote utakapokaa, halafu kama hukupatumia vizuri, napo vile vile kwa mujibu wa maelezo na mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, itakuwa ni majuto baadaye. Ameeleza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, ma min qaumin jalasu majlisan, hakuna watu wowote ambao watakaa kikao pahala fulani, fatafarraqu an ghairi dhikrillah, kisha wakatawanyika pasi na kumtaja Mungu. Wamekaa kwenye kile kikao, wamemaliza hapo kwenye pahala, wakatawanyika, hakutajwa Mungu pahala hapo, isipokuwa anasema illa tafarraqu an jifati himarin, inakuwa mtawanyiko wao, kuondoka kwao pale pahala pale unafananishwa kama vile watu walioondoka pahala kwenye mzoga wa punda, kuonyesha kwamba pahala pale walipokuja kupamiliki wao mpaka wanaondoka wanapaacha patupu, hawakupata faida, hawakufaidika na pahala pale, na wamekosa faida kwa sababu hawakupatumia katika namna iliyo nzuri anayoipenda Mwenyezi Mungu na kuiridhia. Kwa hivyo basi ni vizuri sana kuhakikisha kila pahala unapopamiliki kwa muda fulani patumie katika namna nzuri, ili ukiondoka pale isiwe hasara. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi anasema, wakana dhalika almajlisu alayhi, huyu mtu anapokaa pahala kisha akaondoka pasi na kumtaja Mungu na wenzie, inakuwa kikao kile kwa watu wale ni hasra, ni majuto siku ya Kiyama. Kama ambavyo sehemu nyingine kasema, man qa'ada maq'adan, mtu mwenye kukaa pahala kisha asimtaje Mungu ndani yake, kanat alayhi min Allahi tira, huyo inakuwa juu yake ni majuto, kwa sababu pale pahala amepamiliki, amepatawala, lakini hakupatumia katika namna nzuri anayoipenda Mwenyezi Mungu na kuiridhia. Kwa hivyo pahala sio kila wakati utamiliki sehemu hiyo. Unaweza kuwa unamiliki sehemu kwa dakika, unaweza kuwa unamiliki sehemu kwa saa, unaweza kuwa unamiliki sehemu kwa siku, unaweza kuwa unamiliki sehemu kwa wakati fulani, Lakini pahala pale unapopamiliki unapatumia katika namna gani, ndiyo jambo muhimu sana. Kwa hivyo kama ambavyo tunatakiwa tuweke thamani juu ya wakati, tuutumie katika namna nzuri, ndio hivyo hivyo tuweke thamani juu ya pahala ambapo tunapamiliki kwa muda fulani, napo tupatumie katika namna nzuri. Sokoni pale ambako wewe upo unauza na kununua, angalia unapatumiaje. Mbali ya kuwa ndio pahala pako pa biashara, ongeza, hakikisha kwanza ile biashara unaifanya vizuri katika namna anayoipenda Mwenyezi Mungu na kuiridhia, lakini pia ndani ya biashara ile usiache kuwa unamtaja Mungu, usiache kujishughulisha na vitu vingine vya vile vinavyoitwa katika sheria ibadatun qauliya, ibada za maneno, kuwa unazungumza na watu vizuri, unaepuka kutumia ulimi wako vibaya, unahakikisha saa zote ulimi unakuwa majimaji, unamtaja Mwenyezi Mungu, ili pahala hapo ambapo ndipo pahala pa kwako pa biashara, lakini bado unamtaja Mungu, unaongeza faida ya matumizi ya pahala pale. Kama uko kazini, pengine ofisini, angalia, fanya kazi yako ulioajiriwa, lakini wakati huo huo hakikisha unatumia pahala pale mbali ya kazi ulioajiriwa, ambayo pia ni jambo jema, lakini yale yanayozunguka kazi ile yote yawe katika namna nzuri, ili kikao kile usije kukijutia baada ya kuwa ulikitumia katika namna isiyo nzuri. Kwa hivyo, ili mradi popote pale utakapopamiliki kwamba ni pahala unapamiliki wewe, inaweza kuwa hata barabarani, kazi yako wewe ni dereva, lakini kipindi kile unachotumia kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, sehemu unazopita, unatumiaje maeneo yale ambayo unayapita katika namna iliyokuwa nzuri ya kufanya upate radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo kwa ujumla wake sisi sote tuna wajibu wa kuhakikisha wakati tuutumie namna nzuri, katika namna nzuri, na pahala tupatumie katika namna nzuri. Kama nilivyotangulia kusema, wote waliofanikiwa, iwe katika dunia, iwe katika mambo ya akhera, moja ya sababu ya kufanikiwa kwao ni kwamba walithamini wakati wao wakautumia katika namna iliyokuwa nzuri anayoipenda Mwenyezi Mungu na kuiridhia. Na ndiyo maana tunaambiwa maelezo yenye faida sana kwetu sisi kwamba mtu zikiwa sawa siku zake mbili, manistawa yaumaihi fahuwa maghbunun, mtu mwenye kuwa sawa siku zake mbili amepunjwa mtu huyo. Siku zako mbili hazitakiwi ziwe sawa katika kufanya mambo ya kheri na faida kwako kwenye dunia yako na akhera yako. Kila siku inataka uongeze kheri na kila siku upunguze na kuacha yale mambo ya shari na ya maasi na ya madhambi. Kwa hivyo usikubali siku zako zifanane katika kufanya kheri, katika kuyakimbia maasi, katika kujiletea maendeleo wewe mwenyewe, familia yako na jamii yako kwa ujumla. Jitahidi, hakikisha kila siku unaongeza jambo la kukufaa. Hiyo ndo namna nzuri ya kutumia wakati. Lakini pia jitahidi kila pahala unapokuwa patumie katika namna nzuri ambayo pia inakuongezea faida kwenye dunia yako na akhera yako. Usikubali kukaa pahala, usikubali kutumia wakati katika mambo ambayo hayakupi faida yoyote na wala sio mambo ya kheri. Jiepushe na maeneo ya namna hiyo, kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshatuambia vikao vya namna hiyo ni vikao vinavyompa mtu majuto siku ya Kiyama, baada ya kuwa alikaa hakutumia vizuri, sasa anajutia na hawezi kurudi tena kurekebisha kwa sababu muda umekwenda. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatueleza hakuna kikao chochote ambacho watu wanakaa lam yadhkurullaha fihi, hawamtaji Mungu ndani yake, walam yusallu ala nabiyyi, kisha kwenye kikao hicho wamekaa wala hawakumswalia mtume wao, illa kana alaihim tira, isipokuwa itakuwa ni majuto juu yao kwamba hawakutumia pahala pale wakati ule katika namna iliyokuwa nzuri. Wanajutia, lakini tayari muda umekwenda, hawawezi kurudi tena. Hivyo basi ni kusihi msikilizaji wa Radio Iman uzingatie haya mawili tuliyosema kuhusu wakati na pahala. Hivi vyote viwili ni vitu vyenye thamani kubwa sana, na ndivyo vinavyotutofautisha katika kufanikiwa kwenye maisha yetu duniani na kesho akhera. Namna gani tumetumia wakati wetu. Wanaotumia vizuri wanafanikiwa, wanaotumia vizuri katika kheri wanafanikiwa, Wanaotumia vibaya wanaharibikiwa. Na ndo hivyo hivyo katika upande wa pahala, sehemu ni zile zile, viwanja ni vile vile, maeneo ni yale yale, makazi ni yale yale. Tofauti ya kufanikiwa na kuanguka ni kina nani wametumia katika kheri na kina nani wametumia kinyume chake. Tujitahidi pahala popote tunapokuwa tupatumie katika namna nzuri anayoipenda Mwenyezi Mungu na kuiridhia. Mwisho, masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ilipoteremka suratu Zalzala na wakaulizwa Mwenyezi Mungu aliposema yaumaidhin tuhadithu akhbara, kwamba siku ile ya kiyama ardhi itahadithia habari zake. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwauliza masahaba, hivi mnajua ni habari gani ardhi itahadithia? Wakasema Mwenyezi Mungu na mtume wake ndio wanajua. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, ardhi itahadithia kilichofanywa na kila mmoja juu ya mgongo wake. Itasema amila fulanun kadha wa kadha, fulani amefanya hivi, amefanya hivi pahala fulani. Kwa maana yake ardhi itatutolea ushahidi sisi juu ya yale tuliyoyafanya juu ya uso wa ardhi. Hili nalo linaturejesha kwenye mada yetu ya wakati na pahala. Popote pale unapokuwa ambako ni pahala wewe una occupy ile space, patakuwa panahusika na ardhi. Either pako juu ya ardhi au pako ndani ya ardhi, na sio lazima iwe ndani kwa maana ya ardhi imechimbwa ukaingia chini, lakini hata unapokuwa kwenye nyumba, ndani ya chumba, ndani ya jengo, jengo lile ujenzi wake umetokana na mchanga, vitu vyote vinatokana na ardhi takriban. Kwa hiyo bado ni ardhi ile ile imekuzunguka, inashuhudia unafanya nini. Hata ukiwa ndani ya ndege unaruka, ndege hiyo ambayo inakurusha wewe huko juu na unafanya unayoyataka, zile materials zake zote zilizotengeneza ndege ile bado zinatoka ardhini. Maana yake ni ardhi ile ile inaendelea kukushuhudia unachofanya wakati uko kwenye ardhi. Jambo la kuzingatia hapa ni hili, kujichunguza sana na kujifanyia sisi wenyewe ukaguzi. Wazungu wanasema critical self evaluation. Kila mmoja ajikague mwenyewe kwenye yale aliyoyatenda nyuma na kwenye namna alivyotumia wakati huko nyuma, ili sasa kwenye mwaka huu mpya ambao tumeuanza aweke makusudio maalum ya kufanya tofauti, kwa maana ya kuongeza kheri, kukimbia maasi, kutumia wakati wake katika namna nzuri, kutumia kila pahala anapokuwa katika namna nzuri anayoipenda Mwenyezi Mungu na kuiridhia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie mimi na wewe tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, wanaosikiliza maneno na wakafuata yaliyokuwa mazuri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.